Kulikuwa na ugomvi ugomvi. Kuna watu walimtupilia, yani asirudi tena. Na vitu watu wanafanyaga wanatupilia kwamba huyu anaondoka aondoke kabisa.
Kwa hiyo blaza, we maoni yako kama Dr. Shika, yani we maoni yako we kama wewe unasemaje kuhusu maoni yako? Mtu akikuuliza toa maoni kuhusu Dr.
Kuhusu Shika kwanza, Shika na akili timamu,
Shika, wewe unasemaje? Ehe.
ila nyuzi zimeachia.
Shika na akili timamu ila nyuzi zime sasa akili timamu afu nyuzi zimeachia.
Alafu kaka yake, sikiliza basi. Kaka yake nilivyomsoma mimi, kaka yake kamkashifu Shika vibaya.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, kwa nini alimkashifu vibaya? Yule Shika alishapotea miaka mingi, hajaonekana.
Eh.
Nyinyi mmekuja kumuona kaibukia sehemu fulani na ana tatizo fulani. Kwa nini msio na hamu ya kwenda kumlaki ndugu yenu?
Eh. Oh, safi. Ah.
Alafu yeye akaanza kumponda tu.
Eh.
Kaka, toa kwanza hiyo na rekodi.
Kwa hiyo familia Dr. Shika ina makosa brother.
Ina makosa. Kwa sababu wamemlaumu bila kumuona. Je, wangesikia Dr. Shika kapatikana mtu anaitwa Dr. Shika amekufa?
Je, na kwa haya matatizo au majanga aliyoyachuma, mchuma janga ula na kwao, lakini familia Dr. Shika imesema yenyewe atamaliza mwenyewe.
Hili janga Dr. Shika alilolishuma, hata ile familia ya Shika yenyewe sawa isingeweza lenyewe kulitatua. Hii ni janga ambayo Dr. Shika kalichuma, anamaliza mwenyewe kivipi?
Eh.
Wale wauzaji wa ule mnada ukiwaangalia na ukiwatazama wale kina dada walivyokuwa na mpepea yule Dr.
Eh.
Shika, mimi niliwaona hata wale kina dada walikuwa na mapungufu.
Eh. Kwa wala kina dada inawezekana Dr. Shika siku ile angeamua kuondoka nao, angeondoka nao.
Angewaambia jamani, twendeni, mimi na hela zangu ziko Morogoro, siku ile angeenda nao. Wangemfuata Morogoro. Kwa sababu walivyokuwa wanampepea wazee, kwanza mnamwangalia na hadhi yake,